Si ni mbali sana. Wow. Ushai kuja hapa? Mara yako ya kwanza?
Yes.
Asante. Mungu akubariki. Sasa huyu mtoto atasoma, hataanguka tena. Ni wale walikula shiriki na shiriki na shiriki na sijui wakawa naomba kinini. Ndio hivyo.
Huyu hata hii ni wiki ya pili, ni kitu tu inamshika. Akiwa amesimama hivyo ananiambia naishiwa na nguvu. Akianguka macho yako open.
Hata hiyo Yesu.
Amen.
Unga usungaba nesa. Hata hiyo Yesu.
Amen.
Nesa. Tutaongea baadaye kijamani. Sasa huyu mtoto amebarikiwa. Vile namemshika hivi hata anguka tena in Jesus name. Soma. Sasa unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Unaitwa?
Lucy.
Lucy. Sasa Lucy utasoma, Lucy utabarikiwa, hautaanguka tena. Nimelaani roho ya kuanguka, mashetani yote yanakuvamia. Popo ni wa nini? Popo ni wa nini?
Sijui.
Si unamuonaga? Popo. Anakuja popo. Pa. Unafikiri ni popo huyo? Si popo. Si popo. Na ili ujue si popo, naombea maji uende umimine hapo, hutawahi muona tena. Sawa? Hii attack ni ya uchawi. Ndio maana unaona mapopo wanakujaga. Kuanzia leo hakutakuwa na popo hapo.
Amen.
Nimemrudishia akili zake asome. Asome na mtoto watakuwa mwalimu. Teacher. Alikwambia atakuwa teacher. Anataka kuwa teacher. Teacher. Sema teacher. Mrs. nani? Ama Miss nani?
Lucy.
Eh?
Lucy.
Miss Lucy. Teacher Lucy, teacher. Unajua hata my wife alikuwa kwa teacher, alikuwa anaitwa Teacher Lucy. Siku hizi anaitwa Pastor Lucy, alibadilika. Serious, alikuwa kwa PA1, ni PA1 ama P ngapi? Hii ya teacher ni gani? Ile ya certificate ya PA1. Ni P1. Sasa nyinyi mmepitia pitia shuleni, si mimi nilichungulia alafu nikarudi. Alikuwa kwa teacher. My wife anaitwa Lucy. Alikuwa alikuwa teacher. Sasa siku hizi si teacher, ni pastor. Sawa? Ana teacher kanisani. Sawa? Sasa wewe utakuwa teacher mzuri. Utafundisha watu hizi zaitwaje? C844 itwaje? CBD ile ukitaka kuongea paka ukohoe. Si wanasemaga hivyo? Baada ya A nasema ama nasema uongo? Baada useme ani paka ukohoe ndo watu ujulikane umesoma. Hey, masomo yetu ni mazuri. Pona. Na huyu mtoto yuko na akili, kwa nini anafeli?
Hiyo kitu imemshika last Saturday.
Ako na akili sana. Ako na akili. Nisaidie na anointing oil. Hawatamuona tena.
Amen.
Au mashetani hawatamuona tena.
Amen.
Yeah. Kwani ni wapi?
Natoka Kitui lakini kwa saa hii tuko Nganzi.
Kitui. Kitui town ama Kitui Kavati ama Kavalwa?
Kitui South.
Kitui South.
Uko Ikutha Mutomo. Ikutha Mutomo.
Ikutha.
Kanziko.
Ikutha. Ikutha si ni hapa Kibwezi mbele. Juu hivi alafu unapanda hivi Ikutha. Una ushaenda Kibwezi hivi pande alafu una junction kuna kibao ya Ikutha town. Sasa nyinyi mko town Ikutha?
Tunapitia hapo sasa.
Unapitia town. Alafu unaenda kama dakika ngapi?
Kwa motorbike tunalipa 250.
250. Na kwa miguu, kwa gari
Kwa gari ni 200.
200. Oh. Wow, 250 Ikutha. Sawa. Unajua Ikutha? Ulishaenda kwa shosho? Kamuona shosho? Na mbona kuna mambo mingi huko? Eh? Kuna mambo mingi huko kwenu. Nakuombea wewe pia.
Sawa.
Umesikia? Nini kiliwahamisha kule?
Vita.
Vita vya nini?
Tuseme ni community. Community.
Community. Kwa sababu gani?
Ni mambo mengi.
Si nakwambia mbona kuna mambo mengi hivi?
Na mambo mengine, Father, restore back her. Mind yake iwe restored from today. Utashine na utaenda juu na utakuwa mtu mkubwa na Mungu atakupatia grace na favor na mercies za Mungu zitakuwa kwako. Kile kilinenwa mkitoka, unajua nini kilinenwa wewe? Hujui? Alinena Kikamba. Sasa mimi nasema Kiswahili afu uongee kwa Kikamba. Sawa? Hata muondoke hapa, sema kwa Kikamba. Hata muondoke hapa.
Ila tukuma va.
Kule mmeenda.
Kuya tunendi.
Mambo yatawakaukia.
Maundu ni mothi utubadilikia.
Hakuna mahali mtawahi pata amani.
Vai vandu tukathi kuona mũuo.
Na ni kweli kuna amani? Eh? Ongea kwa nini? Kwa kikwetu.
Hakuna amani.
Hayo ndo maneno mliongelewa. Sawa. Nani atainterpret kile tumesema? Sema wewe. Huyu ni wa kwenu huyu. Pale kwenu tu kwa chini hivi ndo kwa kina hawa. Umemjua? Si kwenu huko. Kwenu ni wapi? Kwenu ni wapi?
Central.
Central. Central ya wapi? Oh, Kitui Central. Hakuna kitu chochote kitakusumbua tena. Hautawahi anguka. Utakuwa mtu mzuri, lakini utabidi muombe sana zile laana mlinenewa. Mimi nitakuombea, lakini kuna pati kubwa ni yako. Itoe kwa Mungu. Mimi sasa nitakuombea. But kuna mambo mengi mliongewa kibaya sana. Hata unaweza ukapata nafasi Thursday ukaja kwa deliverance.
Naweza kuja.
Thursday. Kwa sababu tutaomba hizo mambo za misingi ujue land. Kwa sababu kuna mchango ulirushwa hivi. Kusema vile umetawanyika, hivyo hivyo utakuwa unatawanyika kwa maisha. Ama ulisikia hiyo kitu?
Na nilisikia.
Uliambiwa. Na mchanga umeshika ukarushwa hivi. Ukaambiwa vile umetawanyika ndio hivyo hivyo mmetawanyika. Mimi si kwako, lakini Roho Mtakatifu ananifunulia kuhusu vile walienda. Unajua mchanga, mwanadamu alitoka kwa mchanga. Sasa mchanga unaweza ukakufanyia mambo mabaya ama mazuri. Ndio maana mchawi anaangalia nyayo mahali umekanyaga, alafu anachukua nyayo zako. Mahali umekanyaga kuna contact ya wewe na huo mchanga. So akichukua kikuongelea kitu kinatendeka. Mchanga una nguvu sana. That's why ni vizuri kuombea land iwe redeemed, ili uishi mahali ambapo kanyaga. Ukiona Mungu anamwambia mahali kokote ukanyagapo nimekupatia huo mji, kwa sababu kuna nguvu ya wewe na mchanga. So ukirespond kwa mchanga vizuri itakuzalia matunda mazuri. Ukirespond kwa mchanga vibaya inakuzalia mapoza. Kuna nguvu ya mchanga. Usidharau mambo ya mchanga. Ndio maana nikakwambia hii ardhi huko hapa ikilaaniwa hauwezi kufanikiwa. Lakini ikibarikiwa, maana mchanga huo unasikia, land inasikia. Mungu aliambia toa mavuno, ikatoa kwa sababu ina mashikio. Hata mtu akishika akiongelesha akisema unaona vile huu mchanga umetawanyika, hivyo ndo maisha yenu yametawanyika. Vile mchanga umefanyika kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mchanga, hivyo ndo maisha yake yatatawanyika. So kuna siri katika mchanga. Umenielewa? Navunja hizo laana. Inua mkono, sema Bwana Yesu, unisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kitabu cha dhambi na kila laana niliyonenewa hata kwa mchanga mahali nilipotoka na watu walio wakuu kuliko umri wangu, kwa jina la Yesu. Hayo maneno yao na ya laani na neno uzima kupitia damu ya Yesu. I break every evil words. In the mighty name of Jesus. Curse. Lose the breath. Lose wherever you hold her. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I restore you back. Curse. Go in the pit of hell. Hamtaona watoto. Nawazunguka na maneno ya baraka. Maneno yenu kutoka kule Kitui, sauti nimeyafunga. Uzima wa Mungu kawe kwako. Tasoma, mama yako amebarikiwa, Na kazi ya mikono yake imeinuliwa kuanzia leo. Simama mama. Nani mganga huko kwenu? Nasumbua watu hivi.
Mimi siwajui.
Hawajui majina? Lakini unawajua wako. Anasumbua watu sana. Maandiko yamesema mganga asiishi. Asifanye nini? Na kama ataishi atubu. Baba, naomba tu rehema kwa huyo mtu. In Jesus name. Kumbatie mama yako. Naombea hii jamii itapata amani, haitahangaika. Nimeondoa kuhangaika. Saidia na yale mafuta. Nimeondoa kuhangaika. Na nimenena baraka. Mkirudi Ganze mtarudi na ushindi wa Bwana. Na rehema za Mungu zitakuwa juu yenu. Na kibali cha Bwana kitakufuata. Hautachukiwa, utapendwa. Hautadharauliwa, utakubalika. Mkono wa Bwana utakunenea mema. Na mafuta yanapopaka kwako yasiwe mafuta ya kawaida, yakabebe urejesho, uhai, kibali na neema. In the name of Jesus. Grace ya Mungu iwe kwako na kwa mtoto huyu. Jesus name. Sawa. Mama, unafurahia? Mzee yuko wapi?
Tuliachana.
Kwa nini?
Alikuwa ananisumbua.
Anakusumbua. Yaani ukikaa anakusumbua. Amani vipi?
Maroho ya umalaya.
Si ungemwombea abadilike tu. Ukishindwa naye.
Alikuwa ananikataza kwenda kanisani.
Wakati kwenda kanisani. Na yuko wapi sasa?
Ako huko kwao.
Kwao ni wapi?
Kwa Kitui.
Kwa Kitui. Mwanabiashara. Alikuwa kwa mwanabiashara.
Mboda mboda.
Si ndio hiyo biashara kwa nini? Ni hichi kidude kama mguu wa kuku ni?
Mimi sijui, anakuanga na mambo mengi.
Hii anaweka kwa mfuko kama mguu wa kuku ni? Ndio afanye kazi.
Sijui.
Mguu wa kuku amekufa atakufanyia kazi kwa. Si ndio maana hakutaka uende kanisani. Kwa sababu kuna vuruga mambo yake. Hakutaka uende kanisani. Ama nikwambie kile kitu akataka kufanya. Hakutaka hata saa zingine ukipika hakutaka kukula.
Alikuwa anakataa chakula yangu.
Si ndio hivyo? Hakutaka hata kulala pamoja na wewe. Ndio maana saa zingine angeweza kulala kwa kiti. Na hata si kiti ya nini, kiti tu inamuumiza lakini anavumilia. Kuvumilia kwa anavumilia kwa hiyo kiti. Kwa sababu kuna sheria aliyepatiwa, mkikutana na yeye unamaliza nguvu ya biashara. Alafu naye ana mikosi mikosi mingi ya ajali. Haoni. Haoni mguu wa kuku ulikuwa kwa mlindi. Ama nasema uongo?
Akona vitu vingi mimi sivijui.
Hii mikosi mikosi kila saa viajali vijali vinatendeka. Si miguu ya kuku yake iko imsaidie. Kuna vitu vingi, wacha mimi nakwambia kile kitu naona sasa hivi. Najua kuna vitu vingi, lakini hiyo alikuwa anatembeaga nayo. Hata kuna wengine walikuwa wanamuogopa sana. Maana akitoa akikufanya wewe unaona kividole vya mguu vikifanya hivyo, wewe unasema hapana. Huyu mtu sio wa kuchezea. Na hata havina nguvu yote. But I'll pray for you. New anointing ya grace ya Mungu ikusaidie. Unataka kuolewa? Mlioana na harusi huyo? Anile kamui stay.
Ile kawaida.
Kawaida tu ile njoo tukae tena utoroka kwao. Ulitoroka kwenu sasa hivi. Hata ukuaga. Ulikimbia ukatoroka. Unaona, alitoroka kwao. Kumbe anaenda kwa shimo. Sasa nimekuombea rehema. Sasa Mungu atakusamehe.
Na ameshakusamehe. Sasa rudi kwa Mungu, tengeneze maisha yako, bomoa mjengo wa kwanza. Lea mtoto wako kwa amani. Kama Mungu atataka uolewe kwa njia sawa, utaolewa. Kwa sababu huyu alikuwa ni kama stay. Hata mlishi, hata kwa ni furaha gani ulipata sasa? Hakuna furaha yote. Ni mateso tu kulia sana, kuweka mkono hivi kila saa. Hata ukimwambia akupatie biashara, akupatii. Mateso tu.
Hawezi kubali.
Mateso tu, si ndio? Ni mateso. Hiyo hakuwa bwana. Hakuwa husband, alikuwa ni blue band. Kuna tofauti ya husband and blue band. Blue band ni mtelezo kwa mkate, lakini husband ni mlea familia. Semeni amina.
Amen.
Si ndio mzee ama nimekosea? Kuna wanaume wengine ni blue band. Nkuteleza tu chwa. Lakini kuna wanaume ni husband. Sasa huyu na imagine nikwambie story yake sasa hata utashangaa. Ama una dalili yake? Una information yake? Alafu mimi nitakwambia ujue kama ni kweli ama ni uongo.
Mnajua ile tulikuwa tunakaa pamoja.
Oh, iya sasa
Kwa saa hii siulizii mambo yake.
Haya, asante. Ningekwambia kama ungekuwa unajua ungeniitika alafu mimi nikakwambia, alafu ukashangaa pasa amejuaje? Kwa sababu hujui haina haja, utakuwa una guess. Utasema labda ni hivyo, lakini nilikuwa nataka confirmation ya ukweli. Kwa sababu kile naona kwake sasa hivi kiko tofauti. Sawa? Na hata hujui sasa hivi ni kama ana shida sana ya mishipa.
Sijui.
Wewe sasa hivi kwa sehemu za siri ana shida. Ako na problem. Asamehewe.
Amen.
Anaitwa nani?
Matheka.
Matheka. Babake. Lakini usimzuie kuona mtoto wake akitaka.
Hata si mmoja.
Wako wangapi?
Walikuwa watano, mmoja yule wa kwanza akaniacha. Sasa hivi niko na wanne.
Wanne. Unaishi nao wote? Akitaka kuwasaidia mruhusu tu.
Hata shughuliki na wao.
Yeah, akitaka. Akitaka kuwaona mpatie aone tu. Kwa sababu hakuna mahali itawahi futwa kwamba si watoto wake. Hata kama alikuwa ni muasi na mambo yake, bado si ni watoto wake. So akitaka kuwaona mruhusu tu.
Sawa.
Akitaka kuwabariki mruhusu tu, lakini akiwabariki waombea hizo vitu alafu Ili wajue, hata wao waambie tu baba yenu ni yule mjue.
Sawa.
Kuna faa masaa yatafika akiwa kubwa, wakiwa na ufahamu, kaa na wao waeleze tu.
Hata wanamjua.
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 Si watakuuliza wakiwa kubwa, mama nini ilifanya mkanio?
Hawawezi uliza sababu ndiye alifanya yule mtoto wa kwanza atuache. Na wanajua.
Na mzee kwa anahitaji wokovu na mkono wa Bwana. Sasa wengine wanasema pasa si useme, niseme ni ya kwenu jamani. Hey, usiseme hivyo. Hii ni aibu. Hata nikisema si ni aibu. Na it's a big shame. Ni big shame hata sasa angekuwa labda yuko remand. Ni vile tu ulimficha.
Mimi nilimsaidia.
Ni vile ulimficha, angekuwa sasa amefungwa. Mungu amsamehe. Simameni kwa miguu yetu tumemaliza. Amepona. Haanguki tena. Alikuwa anaangukaga.
Alikuwa tu akikaa anasaniambia anasikia mwili unaisha nguvu. Alafu hivyo ameongea ni hivyo, macho yako open. Ukishika mwili ni kama ameenda.
Kama amefariki.
Kabisa. Ni moyo tu unadunda lakini viungo vimekufa.
Viungo vinakufa vyote kabisa, ni moyo tu umebakia. Na tangu juzi Tuesday kabisa.
Ako sawa Kabisa.
Hata hakuna dalili yoyote.
Amepona kabisa, hata kesho anaenda nyumbani.
Kesho anaenda nyumbani. Nyumbani wapi?
Huko Nganzi. Tuko pale Kashimu.
Mnaishi Kashimu?
Biashara.
Biashara. Kesho ndo mnaenda nyumbani?
Anaenda nyumbani Monday aende shule.
O ndo aende shule. Kwa hivyo alikuja hapa kwa sababu ya hiyo shida. Yuko standard grade 6.
Grade 6 anaenda 7.
Anaenda 7. Na wewe unasikiaje?
Nasikia furaha.
Furaha. Uko una furaha?
Nilikuwa sina amani kabisa.
Sasa umeambiaje Mungu? Utamwambia Alafu umfanyie nini?
Namshukuru.
Utamtumikia?
Nitamtumikia na nitazidi kumtumikia.
Kweli? Hebu ambia watu, ambie ona vile Mungu amenifanyia na sasa kumfanyia hivi na hivi na hivi. Waambie. Wapatie ushauri tu.
Mimi la cha kuambia ni mtumikie Mungu, anatoa watu mahali mtu hawezi jitoa, anatolewa. Sababu mimi naweza sema nimepitia mambo mengi toka 2020 kufika saa hii.
Na ninashukuru nipo kuanzia 2020 mwezi wa 3.
Kuanzia 2020. Kwa hivyo ina shida ya mtoto ilikuwa mwezi wa 3 2020, wakati corona inaanza na matatizo yakaanza.
Ndio nilipata shida kwa familia yangu.
Corona ikianza ndio shida inaanza. Na mtoto shida yake
Shida ya huyu ilianza tu juzi.
juzi juzi. Ni kama miezi mingapi?
Ni wiki 2 tu.
Ndio alianza kuwa na hiyo shida. Anasoma skuli gani?
Huko Mwenge Primary.
Mwenge. Mwenge.
Mwenge.
Okay. Sawa.
Mtoto wangu wa kwanza ndo alikuwa mgonjwa. Pia yeye alishikwa na hii ugonjwa kama hii ya huyu. Tukaenda hospitali 6, ya mwisho tulipelekwa Kenyatta National Hospital. Na mwezi wa 10 tarehe 2 ndo huyo mtoto aliniacha. Natoka pale akafariki.
Akafariki. Kwa hivyo hii shida ilikuwa imeshika huyu mtoto ndio ilishika huyo mtoto na akafa.
Ilimshika hivyo huyo mwingine. Akafa. Pia yeye akiwa grade 4. Sasa kutoka hospitali ya kwanza mpaka Kenyatta hakuna hata shilingi ya babake. Nilikuwa nasaidiwa kwetu mahali nimesaliwa. Hata mtoto siku yenye aliaga nilimwambia babake, akaniuliza ninamwambia afanye nini.
Yaani umemwambia mtoto wako amefariki?
Ananiuliza ninamwambia afanye nini.
We? Aha.
Toka pale watu wa familia ya kwetu wakashughulika mpaka tukapeleka mtoto nyumbani tukaenda kuzika.
Kwa hivyo hata hakuja matakani.
Alikuja.
Kuja tu kuangalia mtoto amefariki na hakuna msaada wote.
Hakuna.
Okay. Number 2.
Toka pale tulizika Saturday, tulizika kwake.
Kwake.
Monday nikaenda kwetu na watoto wangu.
Mlizika kwao. Kwa hivyo umemweleza mtoto amekufa, anakwambia unanielezea nifanye nini?
Nifanye nini?
Tena mkampeleka kwao akampokea,
Babangu akasema yeye hataki kufutana mambo ya mtoto eti amekufa, tumpeleke tukamzike huko, alafu mimi vile nitaamua wako na mimi.
alafu ndo ukarudi kwenu.
Monday yake nikaenda kwetu.
Umezika mtoto Jumamosi, ukakaa Jumapili, Monday ukaenda.
Jumamosi. Monday nikaenda.
Alafu
Nikaenda kuishi kwetu mpaka leo niko kwetu.
shida zikawa hazikuachi.
Sasa nikawa nashughulika kusomesha wale watoto mpaka leo wako, kila kitu ni juu yangu mpaka leo. Yeye ashughuliki hata.
Baada ya maombi kuna nini kimetendeka kwako?
Baada ya maombi naona milango yangu yote imefunguka mpaka biashara yenye nilikuwa nataka kufanya, jana ndo nililipa nyumba nianze biashara sasa. Biashara yenye iko pale ni ya babangu.
Kwa hivyo ukoko hauna biashara, haukuwa na any means.
Nilikuwa sina kabisa.
Lakini Tuesday tuliomba, Wednesday ukapata pesa,
Jana nikapata pesa ya kulipa nyumba ya biashara.
ukafungua biashara. Tuesday tunaomba, Wednesday anapata pesa, ukafungua biashara jana jana.
Nikalipa tayari nyumba, nafaa kuanza leo lakini nikaona kwanza nije maombi.
Uje kwa maombi, ndio kesho uende.
Kesho nifungue.
Si utukufu mrudie Bwana. Hebu geukia jirani yako mwambie leo, kesho, Tuesday ijayo ama Jumapili asubuhi utakuwa unashuhudia.
Amen. Amen.
Vile vile wewe ameshuhudia. Sasa Mungu atakubariki mama.
Amen.
Kitu utafanya, tumikia Mungu. Na huyu mtoto nilikwambia atakuwa nani?
Mwalimu.
Ulisema utakuwa nani? Anapenda kuwa mwalimu. Sasa atakuwa hiyo kile ambacho alikuwa. Utamlea vizuri. Msamehe huyo mzee. Ulimsamehe?
Kabisa.
Hata usimbebe. Wewe muache tu. Mtu huvuna matunda ya matendo yake. Nitakuja kufundisha affecting your tomorrow. Affecting your tomorrow. Unaweza kuiaffect in a new positive way ama negative way. Depends on the action of the present, decision of the present, and also the service of the present. Unaona kile unafanya sasa hivi. Hii ni service unafanyia Mungu wakati huu. Unaona yale maamuzi umeweka na kile unafanya sasa. Inatengeneza kesho yako ama inabomoa kesho yako. So wewe kitu utafanya vile umemsamehe ni mtengeneza umetengeneza. Amini Mungu.
Amen.
Na Mungu atakubariki. Kitu utafanya, kaa na Mungu. Sasa hivi uko kwa uendaji kanisani?
Huwa naenda.
Wewe unaendaga. Na umeridhika kwa hapo huko. Usitaje kanisa ya mtu lakini.
Mimi huwa naenda kanisani mahali nasikia Ni neno la Mungu linahubiriwa, si mambo ya watu eti kanisa fulani iko hivi na hivi.
Yeah. Unaenda tu kanisani mahali kunahubiriwa.
Mambo ya Mungu lakini.
Okay, sawa.
Neno la Mungu.
Nataka nikupatie kaufundisho kadogo. Usiende kanisani kwa sababu neno la Mungu linahubiriwa. Enda kanisani mahali Mungu ametaka uende. Maana kila mahali neno la Mungu linahubiriwa, lakini si kila mahali Mungu anataka ukae. Unanisikia? Sasa enda uombe Mungu akupatie direction. Akwambie Mungu nipeleke mahali wewe unataka. Usiende tu kwa sababu mahali unaenda. Ukienda mahali kokote kunahubiriwa, unaweza ukawa uko pale lakini si hapo Mungu anataka. Ndio maana nikakufundisha Mungu huweka mtu mahali. Na mahali Mungu amekuweka ndipo kuna vitu vyako na baraka zako.
Amen.
Si niliwafundisha kuhusu Kenya na China. Ukienda China utakuta wanakula nini? Snails, nyoka, vininio hivi maajabu. Vitu vya maajabu tu. Mpaka mbwa, dogi anakula. Na wanasema nyama ya dogi iko very expensive China. Na akikula nakwambia is the sweetest food in their life. Na wanaridhika. Haleluya. Na wewe ukija hapa Kenya, watu wa Muthokoi mnafagia Muthokoi vizuri. Watu wa Mukimo, watu wa Kimanga, watu wa Mnazi, maninio, na unaridhika. Lakini wewe ukienda China sasa hivi uletewe kipande cha nyoka, hata kama kimekarangwa vipi, hautakula. Ama sema uongo? Kwa sababu si chakula chako. Na Mchina ukija ukimpatia kidheri atakula, atatematema, atasema nini? Atakwambia nitafutie kadogi, unikarangie vizuri, na atakula. So kila kanisa liko na chakula chake kwa ajili ya maisha ya hawa watu wa hapa. So ukikula chakula ambacho si chako, hakitakuletea afya ya rohoni. Ndio maana unaweza kuwa kanisani miaka yote na usiwahi inuka kiroho, kwa sababu kile chakula unakula si chako. Wewe uko China na ni Mkenya. Umenielewa? So kuwa wauliza Mungu ni wapi unastahili mimi niwe. Na usiende kanisani kwa sababu iko karibu na nyumbani. Enda kanisani kwa sababu inatawaliwa na Biblia. Na hiyo ndio Mungu anataka. Umenisikia? Na Bwana atakubariki.
Amen.
Sasa mimi nakuombea divine direction ya Mungu iwe kwako.
Amen.
Na hiyo biashara itafanikiwa.
Amen.
Na itakuwa na ushindi.
Amen.
Nani anaamini hata yeye pia atatendewa kwa biashara? Unaamini? Sasa tuombee dada, tumpatie, simama. Baba, ni asante kwa muujiza wa dada yetu, maana ataenda shule kesho na atalindwa. Covering ya Mungu iwe juu yake. In the name of Jesus Christ. Inusha mkono. Inua mikono. Sema Bwana Yesu, asante kwa biashara ambayo umenibariki.
Asante kwa biashara Ambayo umenibariki.
Pumzi ya Mungu ipulizie biashara yangu.
Pumzi ya Mungu Ipulizie biashara yangu.
Ninapoenda kuanza hiyo misingi ya hiyo nyumba, kama ni mibaya, ikawe defiled kwa damu ya Yesu.
Ninapoenda kuanza hiyo misingi ya nyumba, kama ni mibaya, ikawe Kwa damu ya Yesu.
Na nitakapoanzisha hiyo biashara, itawaliwe na Bwana na ipanuke katika jina la Yesu.
Nitakapoanzisha hiyo itawaliwe na Bwana na ipanuke Katika jina la Yesu.
Mighty name of Jesus. Let it be so upon you. I bless you. I speak peace. In Jesus' name. Amesikia microphone. Mwambie abarikiwe. Jesus name. Unataka kuolewa? Sema moyo wako. Acha kujificha. Sema moyo wako.
Nataka.
Hata hiyo hitaji ulikuwa unatamani basi si aniombee hii sasa. Lakini unaogopa kuisema. Uko kuisema nini?
Nataka kuolewa.
Uko kwa hilo hitaji uniambie lini nikuombee.
Sikuwa nakwambia.
Sikuwa unaogopa kuniambia.
Lakini niko na imani.
Uko unaogopa kuniambia lakini uko na imani. Unataka kuolewa lini?
Anytime. Anytime.
O hata kama ni miaka 20 ijayo. Si umesema anytime. Ukisema anytime Karibuni lini?
Hivi karibuni.
Sema tu mwaka fulani ningetamani kuolewa, afu huo mwaka Mwaka ujao.
Mwaka ujao.
Sawa. Sasa mwaka ujao Mungu achoose tu mwezi wote ule. Isiwe January lakini.
Ama unataka January?
Kuanzia hiyo January mpaka Disemba hapo.
We. Sasa utapata, kwa sababu kama Roho Mtakatifu ananifunulia hiyo, that means ya kwamba iko katika anga. Ni vile tu ulikuwa unaiogopa kuisema. Sasa nimeifungua. In the name of Jesus, Father, I speak the grace of God upon your servant. And I declare and I decree, may you restore her life. Every kind of evil structures and divorce na separation zilizofanyika hazitakuwepo tena. Nimemwombea mambo mapya na maisha mapya na urejesho wa maisha yake. Wacha mbingu zikuingilie kati. Nani alikuwa anaitwa Mtuku?
Hmm?
Nani alikuwa anaitwa Mtuku?
Mtuku? Simjui.
Nani alikuwa anaitwa Mtuku? Refresh back.
Simjui.
Unamjua? Eh? Mtoto unamjua? Nani alikuwa kwa friend ya bwana yako alikuwa anaitwa nani?
Hmm?
Nani friend ya bwana yako alikuwa anaitwa nani?
Mwadhani.
Mwadhani nani? Friend, rafiki ya bwana yako alikuwa anaitwa nani?
Mwadhani.
Na nani Mtuku?
Sijui.
Hujui? Kwa sababu Mtuku ndo aliintroduce mume wako kwa mambo ya waganga.
Simjui.
Humjui. Sasa uko unatamani kufuatilia ujue? Unatamani. Unajua mume wako alikuwa mzuri sana mara ya kwanza. Very good. Lakini the moment alipotoka kwa laibu, akapandwa roho. Ameoa?
Sasa ako na wawili.
Mabibi wawili. Kwa hivyo wewe ni watatu. Alikuwa kwa wewe wa kwanza, wawili.
Hao wameolewa saa hii ni kama mwaka huu.
Ameoa wawili. Kwa hivyo wako kwa nyumba moja. Wote wawili.
Toka nitoke hapo hao ni alioa wanne wakienda. Alafu akaoa mwingine, huyu ako na watoto wawili saa hii. Ameoa mwingine mwaka huu.
Alioa wanne.
Wakienda.
Kwa hivyo wewe ulipotoka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Wakaenda, alafu sasa hii wawili wengine. Kwa hivyo ni mabibi wangapi? Saba.
Saba.
Anaelekea neema ya Solomoni huyo. Atakuvunja rekodi ya Solomoni. Mungu atakupatia grace, dada yangu, utaolewa. Lakini Mtuku ndio ako the cause. Simjui ni Mtuku wapi, lakini nasikia jina Mtuku. Na leo nikauliza nani alikuwa anaitwa Mtuku? Ako the cause ya kuleta diversion. Alipanda roho mbaya kwa huyu mtu kwa kumpatia mwelekeo ambaye si sawa. Sasa amejiingiza huko. Hata hao utasikia the end of this next year utasikia amepata wengine watatu. Hao wawili wataondoka kwa sababu is a spirit iko kwake. Si yeye. Utasikia wengine. Sasa tambo ing'olewe hiyo misingi. Na hata yeye mwenyewe ana shida saa zingine hata nguvu za kiume. Mimi nasema uongo? Eh? Si ni kweli? Ana shida ya nguvu za kiume huyu. Hao wanne walienda ni kwa sababu walishindwa kusurvive. Sasa hao wawili kwani ndio watasurvive. Anaitwa nani? Tumuombee rehema tu.
Matheka.
Ama wewe ndio ilikutorosha pia hiyo?
Mimi tolewa na hiyo shida ya kuwa ananitesa.
Sawa. Lakini ako na weakness yake. Nguvu za kiume problem. Ndio iko kwake. Na ndio maana alikuwa introduce kwenda kufanya hizo vitu apate nguvu. Mtoto, Bwana asifiwe. Funga masikio. Usisikie maneno ya watu wakubwa. The mercies of God to be upon him, and may God reveal her life, airudie katika maisha yake in Jesus name. Kataa spirit ya mauti kwake.
Amen.
Unasikia? Kama unataka aone watoto wake wakiwa wakubwa, wameolewa vizuri, kataa spirit ya mauti kwa huyu mtu. Wewe una uwezo wa kuizuia.
Sababu ako na watoto wako. Sisemi urudi kwake, nasema ukatae. Kwa sababu hauna nafasi tena hapo. That's why nimekuambia Mungu akupatie grace uolewe.
Amen.
Utaolewa.
Amen.
Utaolewa. Ni vile unataka kurudi kwenu. Utakuolewa na mtu wa kwenu.
Ah.
Utakuolewa na nani?
Kabila yoyote.
Na nani alikuwa anawaza kuolewa kwao?
Alikuwa anawaza?
Nani anasemaga nitaolewa hata kwetu pia? Ni wewe ama ni nani?
Si mimi.
Ni nani?
Sijui.
Uko na sister yako? Nani anawazaga kuolewa kwao?
Sijui, sababu mmoja ameolewa na Masai, mwingine anafanya kazi Malindi.
Ameolewa? Uko na namba yake sahihi? Uko na namba yake? Tumpigie simu. Ulizo nataka kuolewa wapi usikie. Usikie tu. God is going to bless you, sister.
Amen.
Kuna neema utapata.
Amen.
Kuna shamba, ni shamba gani unatafuta wewe? Ni plot gani unatafuta?
Shamba ya kuishi.
Wapi?
Konganza.
Leta mkono. Pokea. Pokea shamba.
Amen.
Eka moja utaiweza? Ndio hiyo uko unataka.
Amen.
Si ndio hiyo uko unataka eka moja? Chukua hiyo nikupatia.
Amen.
Semeni apewe eka. Na wewe tukupee ngapi? Kakota. Hey. Kakota. Mbili. Umetendewa, hata usingojee kitu kingine. Sio hata mtoto amefurahia watakuwa na shamba. Ama si kweli? Umefurahia? Yes. You are happy? Teacher ame happy. Teacher, God bless you. Enda uketi. Kuna mwingine gani tuliomba?